Kama ilivyo ada, msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, kila Machi 8 wanawake husherehekea sikukuu ya wanawake duniani. Hapa tumekutana na mwanamke shupavu, mwanamke mchapakazi ambaye ataenda kujitambulisha jina lake, anaitwa nani, na baadaye ataenda kuzungumza kuelekea siku ya wanawake duniani. Anaipokeaje siku hiyo? Anaizungumziaje? Na siku ya wanawake duniani mwaka 2025 inaongozwa na kauli mbiu wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki na usawa na uwezeshaji. Lakini baadaye pia ataenda kutueleza kauli mbiu hii ina maana gani na imelenga nini. Karibu sana mama, mwanamke shupavu. Ujitambulishe jina lako, unaitwa nani na title yako pia, wewe ni nani?
Asante mtangazaji, nashukuru kwa kunifikia kwenye ofisi yangu. Mimi naitwa Odilia Kota, ni afisa mtendaji kata ya Majengo.
Afisa mtendaji kata ya Majengo, Mwana Mwangaza Digital, kama ambavyo umeweza kumsikiliza mwanamama huyu akijitambulisha. Mama, tunaelekea siku ya wanawake duniani. Unaizungumziaje siku hiyo ambayo tunaenda kuiadhimisha tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025?
Asante mtangazaji, kwa kweli tumejiandaa kwa siku hiyo. Kina mama tutaungana kwa pamoja ili kusherehekea siku yetu, kwa sababu taifa zima, dunia nzima wanajua hiyo ni siku yetu. Kwa hiyo tunafurahia na tunashukuru, tunamshukuru sana na uzuri kwa nchi yetu, rais wetu ni mama. Kwa hiyo tumefarijika zaidi. Hivyo
Kama mkoa tunaenda kusherehekea sikukuu hii kwa namna gani? Kwa kucheza, kwa kula ama kwa kufanyaje? Karibu.
tunasherehekea kama mkoa kwa kufanya kazi, kuwajibika na kupambana na maadui, maradhi, njaa na vinginevyo.
Mama, we hapa ni kiongozi. Hebu tusimulie kidogo safari ya uongozi wako mpaka hapa ulipofika. Na ninakuona ni mama ambaye unajiamini. Na kuna wanawake wengine huko uraiani hawajiamini na wanaona kama vile uongozi ni wa kina baba tu na sio wanawake. Karibu.
Asante mtangazaji. Mimi nilisoma hadi form 4. Nilipomaliza nikachaguliwa kwenda chuo cha uhasibu. Kwa hiyo nilienda chuo cha uhasibu Mtwara kusomea mambo ya uhasibu. Nikamaliza chuo cha uhasibu Dar es Salaam Kurasini, wakati huo ilikuwa inaitwa Dar es Salaam School of Accountants. Baada ya hapo niliajiriwa na kiwanda cha sukari Kilombero Sugar. Tukafanya kazi hapo kwa muda miaka 10. Baada ya hapo mume wangu marehemu alihamishwa kuja Dodoma. Kwa hiyo na mimi nikaomba uhamisho nikaja hapa. Baada ya kufika hapa nikaajiriwa na halmashauri ya jiji la Dodoma kama afisa mtendaji wa kata. Mpaka leo niko kazini na natumikia ipasavyo, nawajibika kama kawaida. Namshukuru Mungu, naendelea kuwajibika na Mungu ananisimamia.
Ukiachana na hii nafasi ulionayo, mama, unajishughulisha na mambo gani mengine?
Najishughulisha na ufugaji na uuzaji wa nguo mbalimbali. Hivyo.
Nguo mbalimbali, kumaanisha kwamba una nguo za watoto wa kiume pamoja na watoto wa kike.
Hapana, nauza nguo za wanawake.
Wanawake tu.
Yes.
Okay. Kwa nini wanawake tu mama?
Yeah.
Kina baba kidogo kuwafikiria?
Kwa sababu mimi ni mwanamke, ninajua nguo gani, yani najua nikichukua hii nguo mwanamke nikimpa akivaa itampendeza au nini, tofauti na nikichagua nguo za wanaume kidogo nakuwa vigumu. Yeah.
Na biashara hiyo unaifanyia wapi mama?
Naifanyia nyumbani na sehemu ya kufanyia biashara
Unajigawa vipi huku una cheo hiki lakini pia na biashara pia inaendelea huko nyumbani?
na mtu ambaye ananisaidia, nimemwajiri. Ndio.
Okay. Lakini leo hii tunatamani sana kujua nafasi ya mwanamke katika jamii. Nafasi ya mama. Mama ana nafasi gani katika jamii?
Mama ana nafasi kubwa sana katika jamii kwa sababu Hata watu wanasema unapomuelimisha mwanamke mmoja unakuwa umeelimisha watu wote kuliko ukimuelimisha mwanamume mmoja. Kwa sababu mama yeye ndo kila kitu katika nyumba. Mama ndo anajua mtoto anakula nini, mama anajua mtoto anavaa nini, mama anajua kila kitu katika familia. Kwa hiyo yeye ndo nguzo katika familia. Kwa kweli kina mama ni wawajibikaji wakubwa katika familia na kila mtu anajua hilo. Yeah.
Siku ya wanawake duniani imebebwa na kauli mbiu ya wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki na usawa na uwezeshaji. Karibu sana, utuambie kauli mbiu hii ina maana gani hasa kuelekea kuadhimisha siku ya wanawake duniani?
Asante mtangazaji. Hii ina maana kwamba tusiwatenge wanaume wala tusiwatenge vijana, yaani wote tunatakiwa tuwe sawa. Kila mtu awajibike, na katika uwezeshaji kila mtu awezeshwe. Wasiseme kwamba wa vijana au wanaume ni bora kuliko wanawake. Hapana, kila mtu awezeshwe. Ndio maana unakuta katika halmashauri yetu kuna mikopo inatolewa, hawabagui mtu yoyote. Kuna mikopo ya vijana, kuna mikopo ya kina mama na kuna mikopo ya walemavu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na ndivyo ilivyo hivi sasa, maana zamani ilionekana kwamba kuna kakasumba kidogo ka kumpendelea mtoto wa kiume, kwamba mtoto wa kiume ndo mambo yote, mtoto wa kiume hata akioa ndo kichwa cha familia, hata kwenye ugawaji wa mirathi, ugawaji wa mali, walikuwa wanamtazama sana mtoto wa kiume. Na tumesherehekea ama tumeadhimisha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani miaka mingi sana iliyopita. Niambie mama yangu, hii siku imekuwa ikileta mabadiliko ama mambo ni yale yale, hakuna mabadiliko bado kumekuwa na ukandamizwaji kwa mtoto wa kike?
Asante ndugu mtangazaji, mabadiliko yameonekana ni mengi sana. Saizi ukienda kila familia utakuta mama anajishughulisha, mama ndio anasaidia kila kitu kwenye nyumba. Yaani wamama wengi saizi hawakai nyumbani. Wamama wamejichanganya, wamama wengi ni wajasiriamali, wanafanya biashara. Yaani kila mama saizi anatoka, hakai ndani kumtegemea mwanamume. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa sana.
Wanasema palipo na anguko la mwanamke, basi nyuma kuna mwanamke mwenzie ambaye amesababisha anguko hilo. Unalizungumziaje hili mama? Ni kweli wanawake hatupendani? Na palipo na anguko la mwanamke basi limesababishwa na mwanamke mwenzie? Na kama kuna hii hali, je, tutafika na huku tunapiga kelele kwamba wanawake watazamwe katika nchi, wanawake watazamwe katika dunia, alafu sisi wenyewe tena tunavutana mashati?
Hiyo ipo lakini sio sana. Nadhani watu wamebadilika. Wamebadilika kidogo. Sio kama mwanzo. Saizi wengi wanakuwa kikundi kimoja, wanaenda mahali kufanya biashara pamoja, wanaungana, tofauti na hapo mwanzo. Na hii inatokana na elimu. Mwanzo watu walikuwa hawana elimu, lakini saizi elimu imetembea na mambo ya dini nayo yametusaidia. Tunapata elimu kwenye dini zetu, kwa hiyo tunajua watu wana hofu ya Mungu kuliko zamani. Kwa hiyo hiyo imesaidia, mabadiliko yapo.
Peleka ujumbe kwa wanawake wote kuelekea siku ya wanawake duniani.
Asante mtangazaji, mimi nawaomba wanawake wote duniani tushirikiane, tupendane, tuwe kitu kimoja, tusibaguane, tusitengane, tuwe pamoja. Kwa sababu ni siku yetu, tunatakiwa tutoke, tufurahie, tuwaonyeshe wenzetu kwamba tuko pamoja. Haya ni maoni yangu.
Asante sana. Asante mama, ubarikiwe.